Salama, salama. Karibu.
Sijaridhika hata kidogo na utendaji wa taasisi zote hizi. Nilidhani kwamba mkopo tuliokopa wa Benki ya Dunia wa awamu hii ya sasa tuliyokuwa nayo ya dola milioni 55 ingemaliza tatizo letu la uchafu na taka katika mji. Kwa bahati mbaya sana sivyo ilivyo.
Rais Dr. Hussein Mwinyi ameyasema hayo wakati wa ziara yake hiyo ambayo alipata fursa ya kutembelea maeneo mbalimbali yaliyomo kwenye mradi wa ZUSP pamoja na maeneo yanayotupwa taka katika makazi ya watu ndani ya mji wa Zanzibar bila ya kufuata taratibu pamoja na kutembelea Jaa la Kibele. Akikamilisha ziara yake hiyo Kwarara, wilaya ya Magharibi B, ameeleza kwamba mji wa Zanzibar bado hauko safi.
Vituo vya kukusanyia taka mpaka leo havijaanza kufanya kazi. Tatu, manispaa zenyewe hamna maeneo maalum ya kutupia taka. Taka zinatupwa kila sehemu, na hata hayo ambayo nyinyi mnayaita maalum si maalum, kwa sababu hakuna madebe ya kukusanyia taka. Watu wanatupa kwenye sakafu, taka hazizolewi, matokeo yake zimejaa kila sehemu, mji wote ni mchafu. Sasa hii hairidhishi, na nataka niseme wazi kabisa kwamba tusiporekebisha hii hali, afya za watu ziko kwenye matatizo makubwa.
Rais Dr. Mwinyi amesikitishwa na hali ya kuwa hadi hivi leo ambapo mradi huo unatakiwa kumalizika mwishoni mwa mwezi wa Disemba, lakini kuna fedha hazijatumika na bado mahitaji mengi yanahitajika yakiwemo vifaa kwa ajili ya usafi wa mji. Kwa upande mwingine, Rais Dr. Hussein Mwinyi amezitaka manispaa za wilaya zote za mjini kuwajibika na kufanya kazi zao.
Na tumefika sehemu tumeizoea hii hali, kwa sababu sio leo wala jana. Hii hali iko miaka yote, siku nyingi. Watendaji hamuoni kama hili ni tatizo linalokuhusu nyinyi. Huku tunatafuta mikopo kwa ajili ya kumaliza matatizo haya, mipango ya mikopo ile haijibu maswali ya matatizo tuliyokuwa nayo.
Baada ya kupata malalamiko ya wakazi wa Kwarara juu ya uchimbaji wa mchanga kiholela, Rais Dr. Hussein Mwinyi amesema kuwa ni marufuku kwa mtu yeyote kuchimba mchanga.
Marufuku kwa mtu yoyote kuchimba mchanga popote ambapo hakuna kibali rasmi cha serikali. Asitokee mtu akachimba mchanga sehemu yoyote. Mkimwona mtu kaja anachimba mchanga, toeni taarifa haraka kwa mkuu wa mkoa. Toeni namba ya gari, tutaichukua hiyo gari, tutaitaifisha kabisa isionekane tena.
Mapema akiwa katika Jaa la Kibele wilaya ya Kati mkoa wa Kusini Unguja, Rais Dr. Hussein Mwinyi amesisitiza haja ya kuhakikisha mradi huo unakamilika kwa malengo yaliyokusudiwa. Naye mshauri elekezi wa ujenzi wa mradi wa Jaa la Kibele David Masawe amesema mradi huo tayari umeshakamilika na hivi sasa umo kwenye uangalizi.
Hapo ndio imekamilika kujenga.
Hii tumekamilisha kujenga hii.
Kwa hiyo ndio yani hapo ilipo tayari kumwaga taka.
Tayari taka zitatoka upande wa huku kutoka tumezigawa kwenye every 60, kila baada ya mita 60. Kwa hiyo zile zitakaa baada ya mwaka mzima, baada ya kuoza, baadaye tutazihamishia kwenye cell namba 2.
Rais Dr. Mwinyi akaagiza miti yote iliyopandwa katikati ya barabara kumwagiliwa maji ili iweze kustawi vyema.
Mji uwe safi, taa ziwake, miti ya barabarani iwe mizuri. Tunataka mtu picha ya Zanzibar, mtu akitoka airport anakuja mjini aione picha katika barabara hii.
Naye mratibu wa mradi wa ZUSP Makame Ali Haji amesema mradi huo utakapokamilika utaongeza kasi ya ukusanyaji taka.
Masafa ya uchukuzi yatakuwa mafupi kwa sababu hatakwenda tena moja kwa humu mitaani kwenye vizimba, watakuwa wanachukua. Kwa hiyo ile distance ya kuleta hapa imepungua zaidi kuliko kwenda Kibele.